Nimefika hapa nikiwa na makubwa kama matatu hivi. La kwanza kabisa, kwa sababu juzi tu tumemaliza uchaguzi, ni heshima na ni wajibu kumpongeza Mheshimiwa Dr. Magufuli kwa kuchaguliwa kwa kishindo na kuapishwa yeye pamoja na Mama Samia Suluhu. Lakini kingine nimewapongeza vijana ambao walitimiza miaka 18 na kwa hiyo kutumia haki yao kikatiba, na nimewasisitiza kuendelea kuwa wazalendo, na pia nimewaambia kwamba tunawahitaji kama taifa. Kwa hiyo wanatakiwa wajitume waweze kupata mafunzo na weledi unaotakiwa ili waweze kwenda kuwa chachu ya kuchangia kutatua changamoto ambazo taifa zinalikabili taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wanatakiwa waelewe hivyo, lakini kingine ni kutambua pia St. Mary's kama wadau wakubwa wa elimu, na wazazi na walezi pia ni wadau wa elimu. Tunasema kwamba wazazi wasije wakaleta watoto shule wakishalipa ada basi wamekaa pembeni. Wao ni sehemu ya malezi na ni sehemu ya kuwalea watoto na kuwasaidia watoto waweze kufikia viwango vikubwa vya elimu ili taifa liweze kuwa na rasilimali watu ambayo ni bora. Unapokuwa na rasilimali watu bora, maana yake hata maendeleo unaweza ukayapata kwa urahisi kuliko kuwa na rasilimali ambayo ni hafifu. Kwa hiyo ni hayo tu, na nafurahi kwamba St. Mary's ni kati ya shule kongwe. Inakaribia miaka 20 sasa tangu imekuwepo na imechangia sana. Mimi kama mdau wa elimu nimewafundisha vijana chuo kikuu huko walio graduate kutoka shule za St. Mary's. Kwa hiyo tunatambua St. Mary's mchango wake katika kujenga rasilimali ya nchi.
Siku ya leo ni mahafali ya kuhitimu form 4 ambapo ni hapa Mbezi Beach. Hii ni mahafali ya 19 tangu hii shule ianzishwe, na leo hii tuna wanafunzi wanaohitimu 131 na wote wanaenda kufanya mtihani hivi karibuni. Ninachoomba serikali yetu itusaidie ni kwamba naomba ielewe na wadau wote wa elimu waelewe kwamba wanafunzi wote wanaokuja hapa na familia zao sio kwamba ni matajiri sana. Hapana, wengi wao wana struggle kulipa ada. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba wakiingia vyuo vikuu waendelee kusaidiwa, wapewe mikopo, wasiangalie tu kwamba kwa vile wametoka shule hizi za private basi wasipate mikopo. Na waomba na wasii sana waweze kuwasaidia wapate mikopo, maanake hawana pesa, sio kwamba hivi ni matajiri. Wengi wao wana struggle hata kulipa hii ada tunayowalipisha, wanalipa taratibu taratibu. Kwa hiyo ni ombi langu kwamba wawaangalie kwa jicho la ziada.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we